Mchezo na hongera pia kwa kupata matokeo dhidi ya KMC.
Asante sana.
Mechi ilionekana kuwa ngumu awali, lakini mwisho wa siku kadri ambavyo inazidi kuchezwa ikawa inaonekana nyepesi zaidi, hasa kimbinu. Nini ambacho kilikuwa cha special zaidi kwako?
Mimi nafikiri ni uwajibikaji tu wa vijana. Wamesikiliza kile ambacho tulikuwa tumeplani na wameweka out vizuri.
Kuna urahisi gani kupata matokeo mbele ya KMC?
Hapana, sio rahisi. KMC timu nzuri. Iko na wachezaji wazuri na benchi nzuri. Inacheza vizuri, inacheza kama jinsi ambavyo mimi naamini kwenye kucheza sana na mpira. Ina vijana wengi ambao wako na hiyo njaa ya kupambania maisha. Sio kusema kwamba labda ilikuwa rahisi, hapana. Ilikuwa ni mechi ngumu na mechi nzuri kwetu hata kwao pia, na mechi ilikuwa muhimu sana. Hapana urahisi wote ambao ulikuwepo, ila ni makosa ambao wao wameyafanya, sisi tumeyatumia, lakini pia hata sisi tulikosea. Kuna makosa ambao labda wao wangekuwa makini zaidi na wenyewe wangeweza kutumia hayo makosa.
Ulionekana kutumia formation ya high pressing, kwanza kupress kuanzia juu, ikawa inawakosa kwa nyuma comfortability kuanzia mipira chini. Pengine uliwasoma mapema na ukaamua kutumia staili hiyo.
Yani kama nilivyosema mwanzo, KMC wanacheza kama sisi, yani playing style yao wanaamini kuanzia nyuma. Kwa hiyo tuliona wana aggressive midfield, kama wanaanza nyuma wanataka wale midfield wawe na rotation na spaces kwenye hizo eneo ili waweze ku progress ule mpira. Kwa hiyo sisi tulisema kama tutakosa zone number 1 mpira, basi zone number 2 tusiwape mpira wale midfield. Tuliweka out vizuri, naamini moment nyingi tulizipata, lakini tulishindwa tu kuzimalizia kwa maana kuweza kufanya zile goal. Lakini ni understanding kubwa na plani ambayo tuliandaa kuona jinsi gani ambavyo kama KMC utawaruhusu kutoka zone yao ya kwanza na ya pili, wanakuwa hatari zaidi kwenye eneo lako la mwisho.
Mechi za sasa hivi duru ya pili hii zimekuwa ziko karibu karibu sana, na mwisho wa siku pia hata wachezaji wanaonekana lazima ikulazimu kufanya rotation. Mechi inayofuata ni mechi dhidi ya Kagera kama sitakuwa niko against. Ni mechi aina gani pia?
Ya, mimi naamini na yenyewe ni mechi tena mojawapo ngumu. Kama sisi tumeweza kupata matokeo away, kumbuka na sisi tunarudi nyumbani, kama hatujajipanga vizuri basi na sisi tunaweza tukapoteza mechi. Hakuna mechi rahisi kwa sasa. Unajua kumalizia ni kugumu zaidi kuliko kuanza. Kwa hiyo kila mmoja yuko focus na kupambania matokeo. Kama unakuwa hujajiprepare vizuri unaweza ukapoteza, lakini sisi tunaamini tumemaliza hii mechi, focus ya sasa ni Kagera. Tunajua uwezo wa Kagera jinsi gani upo. Tuna hizi siku mbili za kuweza kuwork out kwenye darasa na uwanjani ili tuone jinsi gani ambavyo tunaweza tukabiti.
Kuna faida gani kuwa na wachezaji senior kwenye kikosi chako kama John Bocco, Ismail Azizi Kada, Hassan Dilunga na wengine wengi?
Faida ipo kwa sababu washapitia hizi momentum nyingi sana, washazipitia kwenye maisha yao. Kwa hiyo ikitokea vitu kama hivyo, huwa ni watu wa kwanza kuwa encourage wale vijana na kuwaambia kwamba jinsi gani ambavyo wanahitaji kupush zaidi. Yeah.
Asante sana.
Okay, asante.
Shukrani sana.